Mstari wa 12 uirudie. Alafu ukishajua kwamba anaongelea neno, unapoongelea neno unaongelea Roho Mtakatifu. Unapoongelea Roho Mtakatifu unaongelea Yesu. Unapoongelea Yesu unaongelea Baba wa mbinguni aliye hai.
Amina.
Sasa neno, unapoongelea neno unakuwa unaongelea neno ambaye ni Yesu mwenyewe ndani ya Baba. Uhai wa Kristo au uwepo wa Kristo au kusema Yesu yuko hai si katika maneno, profesa. Bado. Uhai wa kwamba Yesu yuko hai, shahidi wa kwamba Yesu yuko hai, Roho Mtakatifu. Huyo ndio kama kudhihirisha, huyo ndio msaidizi, huyo ndio mtetezi, ndio mwombaji. Nishakwambia yote chini kwenye kiatu. Kila roho inapaswa kutii Roho Mtakatifu. Ukisoma kwa sura ya 10 kuanzia 17, 18, 19 mpaka 20, Yesu anatoa mamlaka, anawatuma. Njoo wewe Mkuria, njoo wewe si pale, njoo haya sasa mwende. Anampa, anapotoa mamlaka, Profesa Chioma Rwakabamba Byarugaba sijui nani anashuka kama umeme. Anawaambia jamani, nimemwona shetani akifanya nini? Ili awai aeneze uongo, kudanganya, kutumia manabii wake, mitume wake, maaskofu wake kwamba Yesu hana power, kwamba Yesu hana mamlaka, kwamba jina lake lishafutika. Lakini nakwambia Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Ndio maana anasema angalia, hebu kuja, mtu anakwambia mama kubiri, sasa anakutuma uende Igoma. Wakati anakutuma anaona jamaa wao anajua wala walikuwa wote kazini kipindi kile, likafukuzwa hata mnaboni Bugando walikuwa wanapata watu wamevaa uniform kwa sio daktari, wamevaa uniform wanaambia bila anaingia mle, lakini sio ameenda kubaka watu, kuna watu, lakini sio daktari. Matrafiki barabarani amevaa uniform, lakini sio trafiki. Wamepaka jeshi la polisi mavi. Mtu anaingia tena anafanya vituko, kumbe sio polisi, maskini ndugu zangu. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Zaidi kitambulisho cha kwamba wao wanafanya kazi katika serikali ya mbinguni, si propaganda zako, si maneno yako, si ndoto zako, si vituko vyako. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 28 nasomea. Ajira, anayeajiri watu sio Yesu, sio Mungu, ni roho yao ambaye ndio Mtakatifu, ndio mwenye. Tuanzie hapo. Kwa kuwa Roho ndiye aliyeachwa duniani amwakilishe Kristo kwamba yuko hai. Tusomee
Mstari wa 28. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, na watatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongezi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza?
sasa. Ukienda kusoma hiyo utasoma na 14 kwa muda mwenyewe, unaweza kutafuta kwa mmeingia kuonyesha kwamba Roho ndiye anayegawa kazi, Roho ndio mwajiri. Na Waefeso sura ya 4 kuanzia 10 pale soma. Roho. Kanisa lolote halina Roho Mtakatifu limejaa stori ya propaganda, majungu, msiende kanisa lile, msiende kanisa la JG, msiende PCT, msiende kanisa la kule, kwa sababu hana limejaa propaganda. Ni sawasawa, nilikuwa naongea na Prof juzi, akasema jamani, hapa hapa liko likizo mama kweli kweli, lakini akasema hata sasa hivi anapoongea anapigwa simu, anaitwa kazi Yaani aliko likizo lakini anaitwa. Naona hata huyu. Utakwambia hata jana anakuja kwa kukimbia gari kuangalia kitu cha gari, kama anatoka Bugando, siku na kuna kazi fulani. Hawezi kuwa na majungu. Yuko busy. Majungu ni wewe nani? Hauna kazi. Huyu majungu atatoa wapi? Gari yangu si jirani. Unakuja jana, wanasema huyo mke wake atatoa wapi? Ataongelea jirani huyu. Ana muda Nyanza kae kuongelea suma akilina ngoma akilina kule na kushona nguo anadanganya watu, muda atatoa wapi? Kwa sababu always is busy. Hana muda wewe angalia kama mimi. Kama sio kwenye maombi niko kufunga, unakutana na kesi hii Jumatatu, mtu wewe nimekuja hapa mimi niko sasa mimi nitawazaje kanisa la Roma namna gani nao? Au kanisa la KKT au la kanisa la Mama Salome, mimi na mimi. Mimi hapa angalia masaa hizi. Niko kule, Mungu ananiambia wahi mapema. Umetoka kwenye kesha, nenda kwa kanisani, endelea kuomba. Kuna watu wanakuja. Ulipomwona mtu anaye, ina maana kama yeye hayupo ni vita. Kuanzia kwa hapo. Sasa maana yake ni nini? Mimi muda wangu wote ni jinsi gani nimfurahishe Kristo? Ni jinsi gani nimfurahishe Mwenyezi Mungu? Ni jinsi gani yule aliyeniajiri Roho Mtakatifu afurahi aweze kushuka kutenda aliyoahidi. Tuko pamoja hapo. Ukisoma Yohana 14:23 anasema, hebu soma hapo 14:23. Yohana 14:23 anasema
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake.
ndio ndio
Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
ndio sio la baba 21 21.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami.
Sawa. Sikia. Tulia tulia. Tulia, tulia taratibu. Sema kulia. Njoo. Njoo. Simama pale. Simama. Unasema mtume mwalimu mfano. Kuja hapa hapo mwaya. Simama hapo msukuma. Sasa simama. Huyu akitupenda. Umeelewa? Tutasema mimi na Baba. Umeelewa kwa Mungu? Yesu anakuambia tutakuja kwake huyo mtu, ina maana tutakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo huyu atafanya chochote kile bila idhini ya hawa, hatatenda chochote kile bila idhini ya haya. Ndio maana soma Mathayo 10 mstari wa 40 kwenda 42, anasema yeyote atakayempa mtu wangu chochote kile, atakayemwamini, atakayemtii, atakuwa hajamtii yeye, bali mimi. Au hajampa yeye, amenipa mimi. Na atakayenipa mimi, amempa Baba. Mstari wa 42. Ina maana kitu hiki. Sasa anaposema ukipenda shamba zangu, mimi na Baba tutakuja kwa Bwana. Sasa namna kuna swali moja. Tutaaminije kama wewe au watu wa ndani mwako? Ndio wakae mwanangu. Nani alijibu hapo? Akisema kitu anakimalizia kwa kujidhihirisha kwa ishara, miujiza, maajabu, uponyaji na ukombozi. Ndio kazi Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti akutoa powerless, powerless. Unaniona anachomaanisha? Akutoa nini? Power ambayo ni nothing. Mamlaka ya Yesu, nguvu yake inadhihirishwa ndani yake kupitia Roho Mtakatifu kwa watumishi wake aliochagua. Soma hapo malizie. Rudia mstari sikie. Rudia mstari.
Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake,
Ndio. Na
na kujidhihirisha kwake.
sasa kuonekana kama Freemason ni jirani. Wewe mbele za Mungu. Unakuta anaenda wapi? Sasa anapotuma watumishi wake, mbona mnaona waita Freemason? Okay, lazima mwaite.
ili kamilike. Anasema mwanafunzi hawezi kuwa zaidi ya mwalimu wake, na bosi lazima juu ya mtumwa wake. Kwa hiyo lazima atimie. Mwambie magezi ni mtu wewe. Mguse bwana. Gusa watu. Mwambie magezi ni mtu wewe. Pokea muujiza huo. Uende kwenye palipo na msukosuko, upatulize. Tunaangalia Mathayo 8:26 kuanzia 25 26. Wote hapa tuko safarini, safari ya mafanikio, safari ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi ya Kanaani. Ukianzia Mathayo 8:23, 24. Kumkaribia Kristo lazima obstacles, kimbunga, dhoruba, tufani inaweza kutokea kwa mchungaji wako, kwa nani, kwa nani, kwa nani. Maana yeye anasema kuleta amani. Sasa Yesu alipokuwa akisafiri kwenda nchi ya Wagerasi, ukisoma Mathayo 8:23 kuanzia hapo, utaona kule alikuwepo mtu ambaye alikuwa anaumwa miaka nenda rudi, anakaa kwenye makaburi, anajikatakata, anajichoma choma, anakaa kwenye makaburi, anakwambia alikuwa na nguvu, alikuwepo mnyororo kumfunga, anakata na makamba. Wameshahangaika naye, imeshindikana. Kwa kuwa siku yake Mwenyezi Mungu ndiye anayekuwa kufungua wewe. Sio ya kubariki wewe, anajua Mungu. Siku ya kukomboa yeye anajua. Siku ya kutendea anayowaomba Mungu anayejua. Kwa kuwa siku yake ilikuwa imefika, habari ya wewe imefika leo. Habari ya wewe imefika leo. Habari ya wewe imefika leo. Biblia inasema wakati wanaenda bahari ikachafuka na Yesu akalala. Yesu akalala. Bahari ikachafuka, mawimbi yakapiga, walikuwa kuya amani nasakile, amani nasakile, yo mama yo yo baba. Mimi nakwenda, watu wanahangaika. Watu wanahangaika. Boti inapigwa na mawimbi, inarushwa, inageuzwa, inageuzwa. Zongo zongo shibabo yote. Mimi nakwenda. Akatokea mwenye ufahamu. Haleluya. Akatokea mwenye ufahamu ambaye ni wewe sasa. Ambaye ni wewe sasa. Wakasema Bwana, tunaangamia. Wakatoa msaada kwa yule aliyelala. Sasa Yesu kutachelewa kujibu. Yesu kutokutendea unachotaka, ili mradi anamuona matendo yanayotenda, hajakuacha. Bado anaendelea kwa makubwa zaidi. Bado anaendelea kwa makubwa zaidi. Wametengenezwa kuwa imara. Wakaenda kwenye msalaba. Waliangalia kwamba sawa, Petro yuyo, Paulo yuyo hawezi kiwa nani Filipo mama kile, wakaona no, hata kama amelala tulishawahi kuona mtenda nini nyuma. Huyu ndio Mungu wa Daudi. Wakawekeza kwa Yesu msalabani. Bwana, Bwana mkubwa, tunaangamia. Taja jina la Yesu katika msukosuko. Taja jina la Yesu katika kesi. Taja jina la Yesu kutoka moyoni katika machafuko ya ndoa. Taja jina la Yesu palipo na mawimbi. Yeye ndio msalaba. Waliwekeza kwa Yesu, hawakuwekeza kwako. Kama ilikuwa wewe Felix yuke mguu, ayakuja tutasaidia. Yesu Kristo wa Nazareti. Wakaita, Bwana tunaangamia. Bwana akanyanyuka. Halo? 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 Biblia inasema walipomuita Yesu aliamka, wala hakuongea chochote, alinyosha mkono akasema pawe shwari. Na akasema biashara iwe shwari. Ndoa yako iwe shwari. Mipango yako iwe shwari. Iwe shwari. Iwe shwari. Promotion. Shwari. Sikiliza, kazini pamechafuka, ndoa imechafuka, familia imechafuka. Yesu anasema nimeshindwa kuwa nayo. Nasema pawe shwari. Hakuna maneno mengi, anasema naamuru pawe shwari. Safari ikaendelea. Nami nasema pawe shwari. Biashara yako iwe shwari. Ndoa Sumbua wawe shwari. Mifugo isiyotaka iwe shwari. Nisikilize, Eric. Unapopanga mipango ya kutumia kichwa ni bure. Unapopanga hata kutaka kuoa, kuolewa, kama unajipanga vizuri na kuoa kwa sababu ya sura, kwa sababu mtoto fulani, kwa sababu hivi ni bure. Sasa mimi nataka kwanza na akili yako iwe shwari kwa jina la Yesu. Iwe shwari kwa jina la Yesu. Unapanda, una roho, unachofanya kiendi. Unafanya hichi, leo umefungua mradi huu, leo umefanya hapa kinachomalizika. Mimi nasema akili iwe shwari kwa jina la Yesu. Iwe shwari kwa jina la Yesu. Nafuta kesi kwa jina la Yesu. Nafuta kesi kwa jina la Yesu. Nafuta kesi kwa jina la Yesu. Shida kinachokuponza uliambiwa unaabudu Mungu namna gani? The highest God. The highest God. Akitamka kutamka. Nasema nafuta kesi kwa jina la Yesu. Kwa kuwa unataka msamaha, yule mama wa benki mwenye shida, usiogope. Umeelewa? Usiogope. Mungu ameniambia kwa kuwa amekimbilia kwako, anaongea kitu kikubwa zaidi kwako. Usiogope. Nasema nazuia kwa jina la Yesu. Nazuia kwa jina la Yesu. Nasema pawe shwari. Pawe shwari. Pawe shwari. Pawe shwari. Roho ya kupeperusha anaifunga kwa jina la Yesu. Alafu nilikuwa naomba tulee watoto mkeo. Shughuli zangu, afya yangu iwe shwari, iwe shwari, iwe shwari, iwe shwari. Kizazi changu kiwe shwari, kizazi kiwe shwari, kizazi changu kiwe shwari, malengo yangu yawe shwari. Promotion, promotion. Unajua wewe kauli, nataka nikutoe, alafu nataka wao uwe. Wewe unatokea wapi? Uko wapi? Eh? Eh? Kwa nini? Bado umefungia vyeti. Bado umefungia vyeti vyako. Angalia, sema kwa mkono huu. Malengo yangu yote. Angalia, sema yes. Shwari kwa jina la Yesu. Pokea. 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 Shwari, shwari, shwari. Shwari, shwari, shwari. Shwari, shwari. Jambo la kufurahisha, nimeanguka kutoa kitu ndani mwako. Unakanyaga unapotaka kufikiria watu kabla yako tena wakati imani kutoka wewe kama msalaba na imani, lakini akikushwa ikiwa sio na imani. Waache shwari. Msukosuko. Sipandishe. Sipandishe. Nafanya kitu kwa moyoni. Siendi mbele. Najua nimeshawajibika. Kwa sababu hii itaeleweka. Sema wamenipa chapa ya shetani badala ya chapa ya Yesu. Sema anafuta chapa ya shetani. Futa jina. Sema iwe ni kanisa, iwe ni popote kwa mganga, kama sio la Yesu nafuta jina lako. Angalia sasa. Sema kwa hiyo sasa nagusa damu ya Yesu. Kwa yangu yote, shughuli zangu zote. Angalia, sema baba shwari kwa Yesu, pokea shwari. Pokea. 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 Pokea shwari, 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 shwari. Shwari. Shwari, shwari, shwari. Shwari kwa biashara. Shwari kwa biashara. Shwari kwa ndoa. Shwari, shwari, shwari. Anasema baba shwari. Anasema baba shwari. Anasema baba shwari. Kila neno ni sawa na neno haleluya. Ni sawa na neno haleluya. Nyosha mkono tena. Sema huu mkono. Huu mkono. Huu mkono. Sio kwangu. Yote inaenda kuwa shwari. Biashara yangu. Sema wewe mtoto wangu wewe. Hii tabia sio kwako. Ni ndugu yako, ni shangazi, ni mjomba, yamekwisha leo. Mradi. Mimi nasimama Wawili. Sema na kutoa majina watoto wako. Ni Masri, Salizi, kwa wachawi. Sema na kamata majina watoto wako. Tikisa watoto wako. Sema toka kwenye pombe, kwenye baa za watu, kwenye makasino, tikisa wanao, wataje majina, taja wanao. Kama kuna madhabahu walifungwa, tikisa. Toka kwenye mabaa, toka kwenye bangi, kwa jina la Yesu na jina langu mimi, tikisa. Haya, pokea, pokea waamini, pokea kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea. Mama, hapo kwenye vita tena tena kweli kweli, unaenda gangania wanao. Unaona gangania wanao kutoka sema Bwana Yesu. Sema yamekwisha. Baba na Kristo ndio kufunga kamera yake. Sema yamekwisha. Mwanangu. Sema mganga yoyote yule alishikilia mwanangu. Kuwe kwenye baa ya mtu, kuwe kwenye chumba, na wafunga kwa damu ya Yesu. Na geti zenu yote, na digrii zenu, na shule zenu, funga, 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 funga. Sema ee Yesu, ulivyompiga yule mama anayekutoka tena anakuwa wa kwanza, msabe wakampia akawa wa mwisho. Mama alipokuja hapa, panya akagundulika ndani anaweza mtihani na ukamuua. Sasa akasema tena iko nyumba yangu. Haya, funga, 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 taja wanao, taja wanao, taja wanao. Jina lenye mamlaka ni jina la Yesu. Alisema kwa jina langu mtatenda haya, kwa jina langu mtatenda haya. Sema Yesu, nimeshafunga. Haya, pokea, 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 pokea wanangu, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Hawa ni watu leo wanataka, hawa ni watu leo wanataka kwa jina la Yesu. Kamata, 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 kamata. Sikilize, sikiliza. Jina la Yesu na mamlaka, jina la Yesu na nguvu. Wakisha kutoa mbele kaite. Jina la Yesu linaweza, ila kuomba hapo. Jina la Yesu, hakuna jina zaidi ya hilo. Sema Yesu, mwana wa Daudi, niwe huruma. Mimi nimekudanganya, kumbe upo ulikuwa umenyamaza, ukawa kimya kama Waisraeli waliokaa miaka 40 Misri bila msaada. Leo hii umetukumbuka, umetumia mtoto wa kiroho wa Joshua, hata kama alikufa, lakini ndani mwako wanaokufa katika wewe wanaishi. Tumeona Elia na Musa wanakuja kuongea na wewe wakati walishakufa. Tumeona kaburi la Elisha linafufua watu, sema na mimi nakamata kabisa watu wako tena. Taja majina, taja majina, aliyekuwa mlevi, aliyekuwa hataki kuona, aliyejaribu biashara, anayejaribu maendeleo, tikisa. Hakuna mganga zaidi ya Yesu, hakuna mchawi zaidi ya Yesu. Jina lenye mamlaka ya Yesu, jina lenye amri ya Yesu. Leo lazima kieleweke, leo lazima kieleweke. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nje ya nyoka, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nje ya nyoka kwa jina la Yesu. Mamlaka. Funga. Sema Bwana Yesu, promotion yangu hii, digrii yangu, PhD yangu, masters yangu ikae ikae kwa Mose, kwa Masindi, kwa Kiseni, sema ikae, ikae kama hadithi yako. Tikisa miguu ya mwanangu, Masters, PhD, tikisa. Tikisa kama ni mtoto angalia wenzako wanafanyaje, tikisa. Ungana na wapi? Kwa jina la Yesu. Haya, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa Mungu. Narudia, sitaeleweka, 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 sitaeleweka. Yesu, Bwana wa Daudi, sura ya mwanangu, nitie mwanangu, masters ya mwanangu, na ya kwangu, naifunga msalaba wako. Tikisa ndani. Sema amefunga kwenye mwezi, kwenye jua, kwenye nyota, tikisa, tikisa, magharibi, kwa wachawi, Freemasoni, tikisa, mizimu yote, tikisa, kama kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Hawezi kuwa yule. Narudia, hata kwa yule. Leo ni special ya kwako. Leo ni special ya kwako. Najua shida yako. Lakini Mungu anamwambia, anasema mwambie, it's over. It's over. It's over. It's over. Mwambie, Bwana ananijua. Mtu adui zangu wanaponijua. Ameniumba mimi. Nije madhabahu hii nimtumikie. Ni kwa neema. Kumwona Mungu wa namna hii. Sema ni mmojawapo atakayenyakuliwa siku hiyo. Kama jina. Kama Baba mwenye nguvu Jehova, jina lako lihimidiwe na kubarikiwa daima. Wanao wamekujengea ofisi kama ulivyosema tangu tarehe 8 mwezi huu kwamba ofisi hiyo iwe imekamilika kwa gharama yote ile kufikia mwezi huu mwishoni, ambao leo tarehe 29. Baba msamaha, hata kama tujamaliza, dalili inaonekana. Mwenye 500,000, mwenye 10,000, mwenye 1,000, bado tuna madeni. Mungu tunaomba akusamehe, tutetee, tupiganie, na naomba ushuke asiajiriwe au ameajiriwa kuzimu, ameajiriwa Freemason, ameajiriwa kwa wachawi, moto wa Mungu unachoma. Sigara, pombe, bangi, moto wa Mungu unashuka. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono, nyanyua mikono. Baba shuka, shuka Jehova. Ameshikilia mtihani, ameshikilia matokeo, naunguza. Shika. Naunguza, nachoma mikono hiyo, nachoma mikono hiyo. Unalima havifanikiwi, unafunga havifanikiwi. Nachoma mikono, nachoma mikono, nachoma mikono, nachoma mikono. Moto, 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 moto. Amsha mikono, amsha mikono. Kila utakwenda chini, kila utakwenda chini, ndio unashika mikono. Sio kukesha hiyo maombi. Kwa jina la Baba. Umeenda kwenye kanisa, kumbe kanisa sio la Yesu. Umeenda pale kanisa, umeingia mikataba ndani ya kanisa. Madhabahu sio ya Yesu, madhabahu sio ya Yesu. Na wametangaza wawili wa watu, hizo pete bora moto, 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 moto kwenye pete, moto kwenye pete, moto kwenye pete, Shusha mikono.
Vyote vitoke kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Shida, unataka urudi ulikokuja.
Moto.
Mimi ameniambia
Moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
unataka urudi ulikokuja. Lakini mimi
Funga kinywa, funga kinywa, funga kinywa, funga kinywa.
na ubiri ya kukomboa. Injili yenye nguvu na mamlaka. Injili wakawa kwenye dini. Sukuma kutoa wewe wewe kuwepo. Sema tembeleni mwanangu. Chumbani. Sitting room. Kwenye bafu. Kwa chumba cha watoto. Sema vichwa vyote. Pokea, pokea. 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 Kwenye nyumba mwenu mnapolala. Kwenye chumba cha watoto, kwenye bafu, pokea. Pokea. Rudia, rudia. Rudia naelewa. Amsha mikono. Sema Bwana Yesu, tembelea chumba la mara nyingi. Kwenye godoro langu, chumba cha mtoto wangu, wanapolala, darasani kwao, wanapolala, bafuni, wanapoongea. Angalia sema mlangoni kwangu baada ya kupita. Kwa udongo waliochukua. Ofisini kuingia. Sipate cheo, sipate thamani. Angalia sema nakamata udongo. Tikisa, tikisa, tikisa. Mlangoni kwako, ofisini kwako, nyumbani kwako, sema na wanangu wa nyumbani, nakamata udongo. Pokea, pokea kwa Yesu, pokea. Pokea udongo. Pokea udongo. Pokea udongo. Pokea udongo. Uwe na ofisini mlangoni. Iwe kwenye ofisi. Iwe kwenye ofisi. Aliyopata udongo wa ofisini kwako. Meza kwako unapokaa. Kwenye chumba chako unapoingia. Nisikilize. Lazima, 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 lazima kwa shwari. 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 Sema mimi mwili wangu wote ni chapa ya Yesu. Ni chapa ya Yesu. Sema nguo yangu ya ndani, nguo ya mwanangu wa ndani, walioshikilia nywele, kucha, kucha, leo hii kwenye msalaba. Sema kucha. Niambie kwanza, niwaambie ukweli. Niwaambie ukweli. Leo sitakwenda kupika na wewe.
Moto kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu.
Muda ambao hautegemei.
Moto kwa jina la Yesu. Wewe joka. Joka.
Sema damu ya Yesu.
Joka.
Sema damu ya Yesu.
Joka.
Osha vitu vyako. Osha vitu vyote. Osha hata ya nyumba.
Unaungua. Unaungua.
Kama kuna mtu ameiba, sikilize, osha.
Unaungua.
Hata ya nyumba.
Unaungua kwa jina la Yesu. Unaungua kwa jina la Yesu.
Osha, osha kwa damu ya Yesu. Osha kwa maisha yako. Barua ya kusamehe, barua ya kurudi kazini, mama osha damu kwa damu ya Yesu.
Bado
Kama imani yako haiko kwa Yesu, unajidanganya. Weka imani kwenye msalaba, osha damu yako. Unamwambia Mungu, mwambie Mungu.
moto.
Hebu sikiliza, hebu simama. Yule mwalimu
Kinywa.
tunawakaribisha katika huduma ya uponyaji kama Roho anavyoelekeza, ishara, miujiza, maajabu, uweza wa Mungu na nguvu za Mungu. Tukaone uweza wa Mungu. Njooni tuone matendo makuu ya Mungu. Njooni tuone ukombozi. Tuone aliyeshinda msalabani, anayetupigania, anayetutetea, Yesu Kristo Nazareti. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano Kuanzia saa 3 asubuhi kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea. Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai humo ndani.